Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu mwelekeo wa bajeti kwa mwaka ujao wa fedha, amevitaja vipaumbele kwa mwaka huo wa fedha kuwa ni kuimarisha ubora wa huduma za kijamii ikiwemo elimu, maji safi na salama na huduma za afya, miundombinu ya bandari na uwanja wa ndege, ujenzi wa barabara na nishati. Waziri Khalid amevitaja vipaumbele vingine kuwa ni uimarishaji wa sekta ya utalii na viwanda vidogo vidogo ili kuimarisha sekta ya ajira pamoja na mpango wa ununuzi wa meli ya abiria na mafuta.
Tarajia katika mwaka wa fedha 2017 2018 kutumia jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 87 na milioni 400. Na hapa naomba niseme kwamba tumevuka kwa mara ya kwanza katika mwaka huu wa fedha 2017 2018, tunatoka kutoka bajeti ya bilioni na kuingia katika bajeti ya trilioni. Na hiyo inatokana na makusanyo mazuri yaliyotokea katika mwaka wa fedha wa 2016 2017. Kwa matarajio yetu kwamba mapato nayo yataongezeka na matumizi pia yataongezeka kufikia trilioni 1 bilioni 87 na milioni 400.
Amefahamisha kuwa serikali inatarajia kupokea shilingi bilioni 380.5 kutoka kwa washirika wa maendeleo za ruzuku na mikopo. Kuhusiana na kodi, Waziri Khalid amesema serikali katika kipindi hicho haitapokea misaada ya kibajeti wala kupandisha kodi ya aina yoyote, badala yake itaimarisha zaidi ukusanyaji wa mapato.
Umaskini wa kipato umepungua kutoka asilimia 34.9 mwaka 2009 2010 na hadi kufikia asilimia 30.4 mwaka 2014 2015. Na umaskini wa chakula nao umepungua kutoka asilimia 11.7 mwaka 2009 2010 na kufikia asilimia 10.8 mwaka 2014 2015.
Nikiripoti, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.